Wakati mwingine hao watu labda hawana hata maeneo makubwa ya kuwa na hivi vitu, hawana mitaji mikubwa, sawa, lakini wanapata fursa kama hii inakuwa ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo mtu anaamka asubuhi, anakausha matunda yake, anaenda kufanya shughuli zake, anarudi jioni, anaangalia matunda yake yako vizuri, anatunza ndani, kesho anafanya hivyo hivyo, anaanua, anapata hela yake, maisha yanaendelea. Kwa hiyo nawahakikishia ni fursa nzuri. Tuna watu ambao kwenye mikoa kama Morogoro watu walishaanza toka zamani, watu wamekuwa wakiingiza hela nyingi tu kupitia hii fursa, sababu kuna wengine wanakuwa wanasema labda changamoto ni hali ya hewa. Sawa, hii fursa iliyoweka na kwa hiyo bei, kile kipindi kifupi tu ambacho jua linakuwepo na hizi bidhaa zinakuwepo, una uwezo wa kupata faida ya kutosha. Lakini ukiangalia pia, ukiachilia matunda haya, bidhaa kama muhogo, kuna viazi lishe na ndizi na nyingine nyingi pia ni fursa ambayo unaweza ukaitumia au ukafanya na sisi kukausha matunda. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kama wewe tayari una kikausho chako, unaweza ukakausha hata mwaka mzima. Kipindi kile kuna mafenesi unakausha fenesi. Kipindi kile kuna hamna fenesi, jua lipo, lakini kuna muhogo unakausha muhogo. Kipindi labda kuna ndizi, sijajua huku unakausha ndizi na bidhaa nyingine nyingi. Kwa hiyo wewe unakuwa ni kiwanda kidogo kwa kutumia teknolojia ndogo na mafunzo ya kawaida tu. La msingi, zingatia usalama wa chakula. Na zingatiaje usalama wa chakula ndio vitu vidogo hivi kama kuvaa hizi gloves, kuvaa apron, sawa. Hapa hapa napata maelekezo. Hata kwenye vijiji vyenu kuna wawakilishi ambao wamefundishwa vizuri namna ya kuwafundisheni masuala ya usalama wa chakula na namna ya kuchakata matunda.
Tuna mafenesi, nanasi pamoja na mhogo. Jinsi ya ukaushaji, tunakata, tunatoa zile tunda, tunaziweka kwenye tray zile, tunaanika kwa muda wa siku 2. Ya tatu tunageuza. Tukishageuza ya nne, mida ya jioni hivi, tunachagua ambazo zimeharibika, alafu zile nzuri zote tunakusanya pamoja, tunapima. Tukishapima tunapaki kwenye mifuko kama hii. Kilo zitakazotoka tunamrushia mkufunzi wetu. Siku ile ile au siku ya pili yake tunapata pesa, tunaongeza mtaji wetu, tunanunua mzigo mwingine, tunaendelea, kazi inaendelea. Lakini sasa kuna watu wengine wanatapakaza mambo yasiyofaa huko mitaani. Umesikia? Wanapakaza sumu katika vijiji vingine. Sisi hatuna maana, hatuna maana yoyote hapa kazini. Lakini sio kweli. Hii ni fursa tumeletewa na tunahitajika tufanye kazi. Fursa hii tumeletewa sisi vijijini, tufanye kazi ili tujiendeleze. Mtu mwingine anakuambia nina kazi nyingi, lakini hana muda kulala mchana. Muda kulala mchana anao, lakini anasema mimi nina kazi nyingi. Kazi nyingi ziko wapi? Mbona wenzetu ambao wako wameajiriwa ofisini, mtu anaingia saa 1 mpaka saa 10 ya jioni, sio binadamu yule? Kwa hiyo mimi hapa nalala saa nyingine saa 5 kwa kutokana na kazi zangu za nyumbani, huku ni huku, huku ni za shamba, lakini ninapambana. Unaona, napambana kwa kutegemea kipato changu mimi ni kidogo, hakitoshelezi. Kwa hiyo nitakapoambiwa mimi naenda. Kwa hiyo naombeni sana.
Piga makofi.
Kazi inaendelea. Hao wanaopaka sumu mitaani tunaomba tafadhali msiwasikilize.
Sawa.
Kinachotakiwa kazi ifanyeje?
Teknolojia iliyotumika kutengeneza hivi vifaa na matirio yake ni matirio ambayo yanatengeneza joto sana, si ndio? Ili kuweza kukausha ndani ya muda tofauti na kama ungetumia njia nyingine. Kutokana na hilo ndani kunakuwa panachemka sana, kwa hiyo unahitaji kuwa na matundu ili ule mvuke ufanye uweze kutoka. Lakini sasa kuweka yale matundu ili kutoa mvuke, changamoto yake ni kwamba inaacha matundu. Sasa haya matundu nzi yanaweza akapita au wadudu wengine. Kwa hiyo ndio maana tunakuwa na nini? Na neti. Kwa hiyo wewe unapokuwa na matunda yako, ukipata kufanya ufanisi, ukapata mafunzo ambayo tunatoa, unazipanga vizuri hizi fenesi zako kwa kubanana, lakini zisipandane. Sasa zikishakaa vizuri, unafunika na hichi, unaona, na hivi vingine vinapangwa kwenda hapo, vinapanga huko, unaweka katika mtindo ambao ni katika sehemu ndogo, lakini unaweza kufanya nini? Kuhitaji sehemu kubwa. Hapa viko vingi kwa sababu vikaushio ni vingi kwa ajili ya mafunzo, lakini kama unafanya nyumbani unaandaa tu kitu kidogo, neti tunakupatia na hivi vyote tunakupatia. Kwa hiyo unafunika hapo juu, unaona bidhaa zako zinakaa, jioni unakuja unazitoa, unaona. Kesho unaanika kama zitakauka vizuri, zikiwa tayari unafungasha.
Fungashio nimeonyesha pale. Ukishafungasha, mwakilishi wetu alio katika kijiji chako, na maana unawasiliana naye kwa ajili ya kuhakikisha unapata malipo ya haraka, lakini pia atakuwa anafanya kazi na karibu, karibu sana na wewe ili kuhakikisha unazingatia na unazalisha bidhaa nzuri, sio labda umeshamaliza kuzalisha ndio anakuja hapo umekosea. Hapana. Unapokuwa unafanya kazi, yule mtu anakuwa katika ngazi ya kijiji, unakuwa mnafanya kazi kwa pamoja. Kubwa hii neti ni kuzuia wadudu wanaotambaa na kupaa. Kama mnavyojua, unapoanza kuweka matunda ile harufu inavutia sana. Kwa hiyo hapa imefungashwa, hizi ni taarifa za kikundi husika. Kila bidhaa inaweka taarifa ya kikundi husika ili kuja kuweka ule utaratibu wa kujua nani amezalisha. Sawa. Ukiangalia hapa kuna muhogo, hapa kuna nanasi, kuna fenesi, na msimu wa embe ukifika tutakuwa na embe pia. Kwa hiyo hizi ni bidhaa ambazo zitasafirishwa zipelekwe nchini Kenya kwa ajili ya kufungasha kwenye vifungashio vya kisasa zaidi. Kwa hiyo katika uzalishaji wa hizi bidhaa, swala kubwa na muhimu kuliko yote ni usalama wa chakula.
Sisi kama ofisi ya kilimo tulikuwa tukihangaika sana sana sana, na wakati mwingine ilikuwa tukiingia katika ofisi tukiona wakulima tunawapiga chenga sana kwa kitu kimoja tu, swali moja kubwa: nyinyi mnatuhamasisha kulima, tumeitikia, tumezalisha, sasa mazao yetu tunapeleka wapi? Ni swali gumu sana ambalo lilikuwa linatutatiza katika kulipatia majibu, lakini naweza kudiriki kwa leo hii kwamba lile swali ambalo lilikuwa linatukimbiza ofisini sasa tutakuwa tunatoka kifua mbele katika kulipatia majibu. Na kwa leo ninaweza kudiriki kusema kwamba kampuni ya Agri Tumizi imekuja kutusaidia kujibu lile swali ambalo sisi lilikuwa linatutatiza kwa wakulima, kwamba Agri Tumizi sasa wamekuja kutuhakikishia upatikanaji wa soko tena la uhakika la mazao yetu tunayozalisha katika maeneo yetu mbalimbali, kwa maana kwamba sasa mazao yetu yale tunayozalisha hayatadorora tena. Yale mazao yetu tunayozalisha kupitia mpango huu ambao leo unazinduliwa sasa yamepata ufumbuzi. Hatutatupa tena mazao yetu, na kwa kufanya hivyo sasa, ina maana uzalishaji sasa nao inatakiwa uongezeke ili tuweze kukidhi mahitaji ya soko. Hakuna budi sasa kuongeza jitihada katika kuzalisha ili hayo mazao sasa yaweze kupatikana na tusiweze kuyapoteza na tusiweze kukosa fursa ya soko hili, kwa maana kwamba soko sasa la mazao hayo lipo. Kilichobaki ni juhudi zetu sisi katika kuongeza uzalishaji na katika kuyafanya hayo mazao sasa yaweze kwenda kutumika huko yanakohitajika, ambako siku nyingine ni Marekani. Ni fursa moja kubwa sana, kwa sababu katika fursa hii ina maana wewe hata kama hukuingia katika mpango wa ukaushaji, lakini uko katika mpango wa uzalishaji, utauza. Na wewe ambaye umekosa fursa ya kuzalisha, lakini ukajiunga katika mpango wa ukaushaji na usindikaji wa mazao haya, utapata pesa. Na kutokana na inavyoonekana hapa, haitachukua mtu mmoja, itajumuisha watu wengi sana. Kwa hiyo ni mnyororo mzima wa thamani wa zao hilo, kuanzia kwenye uzalishaji, msafirishaji, mtu anaye process, anayefanya usindikaji, pamoja na wachukuzi. Kwa maana hiyo imetoa ajira si kwa vijana tu, bali mpaka kwa wazee. Shime ndugu zangu, tujikite katika uzalishaji na tujikite katika kupokea mradi huu ili tuweze kukwamuka kiuchumi. Tunakwamuka kiuchumi kwa mkulima mmoja mmoja, na hatimaye Halmashauri na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tuweze kuwapongeza tu wenzetu wa Agri Tumizi Tanzania kwa kutuletea fursa hii, kwa maana kwamba imekuwa ni mkombozi kwetu. Tunategemea kipato chetu sasa kinaenda kuboreka na kinaweza kuwa kukubwa ili tuweze kutusaidia katika kupata mahitaji yetu mbalimbali.
Tunaweza kuzalisha, lakini kwa kuuza ndio shida. Leo Mungu katuletea rehema, katuletea watu kuuza. Kila sio kuuza hapa Tanzania, Marekani. Kama mjipeni makofi jamani. Yaani huwezi kuamini ukiasikia kutoka Marekani, watu hawawezi kuamini amini, lakini huo ndio ukweli. Tunashukuru hii kampuni ambayo imekuja kutuwezesha kuyaboresha mazao yetu ambayo tulikuwa tunayatupa, na huu ni mwanzo tu mambo mengine mazuri. Hao wenzetu wa halmashauri tunapambana kule kuhakikisha kwamba tunapata masoko mengi na mengi na mazao mengine na makampuni mengine ya kununua matunda yetu. Akiwaambia watu wasinung'unike katika Kiswahili chake, wasikawa wakinung'unika nung'unika tu, wajipange. Hata kujipanga ndio huko wenzetu wameanza, tupigeni makofi ya kikundi. Halafu kwenye maeneo kupata maendeleo kila siku ni wenye kuthubutu. Wewe ukiona mradi waanza kuletea nia kila kwanza. Hawatafanikiwa. Hawatafanikiwa. Thubutu. Hata ukichukua maembe yako au machungwa yako ukipeleka sokoni huko, siku nyingine warudi hata ya gari wadaiwa. Ndio mfanya biashara yote, mjasiriamali yote anathubutu. Hao wamethubutu jamani. Kinaitwaje kikundi chetu? Fanikiwa oye! Oye oye! Jamani, utamu wa kuongea ni kuuza vichache. Hapa Enzi imekuwa ndio kituo chetu kikubwa sasa cha uzalishaji mali, cha kutuimarisha kwenye kata ya Kilulu, cha kuimarisha kwenye halmashauri ya Muheza kiuchumi. Tukiimarika kiuchumi, tutaondokana na zile dhana za kukopakopa kwenye taasisi za fedha ambazo riba zake ni kubwa. Hasa Mungu atuletea neema hii. Hatutumizi oye! Tuchangamkie, tusinung'unike. Kesho wako watu Mandela, sisi tuko nyuma. Kesho wengine watahamasika kwenye vijiji vingine. Kwa hiyo sisi waenzi kwanza tunufaike na mradi huu, wengine wafuate.
Hii fursa tuliyopokea hapa ni fursa ya wilaya nzima, ni maendeleo au ni kufanya wilaya yetu kwa wakulima wadogo ambao walikuwa wanapata shida, wanapata adha ya matunda yao au mazao kwamba tutapeleka wapi. Lakini Mungu kwa mwingi wa rehema zake akatuletea fursa ya kimataifa. Hii wilaya yetu sasa itajulikana katika ukumbi wa nini wa kimataifa. Kuna mtu mmoja anaitwa Thomas, yeye haamini mpaka aone. Katika Biblia huyo haamini mpaka aone. Na baadhi yetu katika hii wilaya tuko hivyo, na ndio maana tukasema huu mradi usitoke hapa Enzi. Kila mtu asikilize kwa masikio yake, na kitoka hapa akawe balozi katika eneo analoishi, ili kuvunja ile dhana ya kusema kwamba tumezoea. Maana ukimwita wale wanaokuja kutudhulumu, si ndivyo jamani? Kwa hiyo ni kuvunja hiyo dhana ya kusema hawa jamaa hawakuja kutudhulumu, wamekuja kututoa katika maisha na ufukara, kutupandisha katika viwango vya kimataifa.